Kama tutachukua nafasi tukaanza kuzihesabu ni neema nyingi sana. Ametukusanya katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah jalla jalaluhu. Lengo ni kukumbushana qala Allahu wa qala Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam,
Wa ana ubashirukum ya ma'shar almuslimin bihadithi Rasulillah sallallahu alayhi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam,
Nakupeni habari njema ndugu zangu Waislamu kwa kitendo ambacho sasa hivi tuko ndani yake, matunda yake. Mtume anasema ma jalasa qaumun fi baitin min buyuti llah yatadarasuna kitab Allah yatluna kitab Allah wa yatadarasunahu fima bainahum, hawatokaa katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah watu wakawa wanazisoma aya za Mwenyezi Mungu na kusomeshana, illa nazalat alayhimus sakina, watu hao watakaokuwa katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah, ambazo nyumba za Allah ni maarufu katika dunia, almasajid, watakapokuwa wanafanya shughuli ya kuisoma Qur'ani na kusomeshana, utawashukia utulivu, as-sakina, utawashukia utulivu wa hafathumur rahma, na watazungukwa na kufunikwa na rehema zitokazo kwa Allah jalla jalaluhu, huruma zake zitakuwa zinawaenea. Kwanza utulivu, ambacho ni kitu tunachokitafuta sote, kila mmoja katika hii dunia kama atapata utulivu, basi yeye hana haja ya kitu chochote kingine. Mwenyezi Mungu anatujalia katika maisha yetu kututafutia vitu vya kutuletea utulivu, na miongoni mwa hivyo vitu anavitaja, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Miongoni mwa vitu ambavyo anasema Allah vinatupa utulivu ni sisi wanaume kutuumbia wanawake na wanawake kuwaumbia wanaume, litaskunu ilaiha. Katika Suratul Araf wanasema wa khalaqa minha zawjaha liyaskuna ilaiha, ili apate kutulizana huko. Kwa hiyo kutulia na utulivu ni neema miongoni mwa neema za Allah, tunapaswa kuzitafuta kwa hali yoyote ili tupate kutulia nyoyo zetu. Lakini pia ala bidhikri llahi tatma'innul qulub, moyo pia unapata sakan na itminan wakati unapomtaja Allah subhanahu wa ta'ala.
jalla jalaluhu,
Sasa tunapokuwa katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah, tukawa tunakisoma kitabu chake na kufundishana, asakina tanzilu alaina, Allah anatupa neema ya sakina. Kisha wahafathumur rahma, anatuenea na kutuenezea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa huruma zake, kama alivyohadithia Mtume, irhamu man fil ardi yarhamkum man fis samaa, wahurumieni walio duniani atakuhurumieni yule aliye juu. Na ndiyo maana huruma zake Allah zimeshinda ghadhabu zake. Sabaqat rahmati ghadabi wa rahmati wasi'at kulla shay. Na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala zinavyompata mtu na kumwenea mtu, hana kitu alichofeli, kwa sababu huruma za Allah ndizo zinazotafutwa. Allah anasema ana huruma 100